Sema kweli, aliyesalia Simba kashinda, furaha mnayo, furaha hamna, mmecheza mpira mzuri au mbaya? Sema kweli baba.
Bwana, tumecheza mpira mzuri sana kwa sababu dakika 45 tulivyoenda Simba wametengeneza nafasi nyingi alafu wameshindwa kuzitumia. Lakini kipindi cha pili of course nadhani baada ya mechi hii nilikuwa na vitu vingi sana vya kwenda kumuuliza kocha, lakini akaja akanijibu kipindi cha pili namna ya sabu zake alivyozifanya, alipoenda kuongea na washambuliaji, ameenda kuongea na washambuliaji, wamekuja kuleta kile kitu ambacho wana Simba wengi tulikuwa tunataka. Kwa namna ambavyo Simba imecheza, ingekuwa inacheza mechi nyingi hivi na zile hata mechi ambazo tumedraw, pengine tusingekuwa tuna draw, pengine tungekuwa tunashinda. Issue kubwa kwa upande wa Simba ni eneo la mwisho la ushambuliaji, lakini leo wameenda kutujibu magoli matatu, alafu kiangalia Simba imetoka nyuma. Kipindi cha kwanza Dodoma Jiji walianza wakaongoza, Simba akaja akafanya akaja akabadilika kipindi cha pili, akaenda akapiga nahitaji comeback. Akapiga comeback, tumeenda kufuzu kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kuwafuata watu ambao walitangulia, lakini kuna vitu vidogo tena ambavyo inatakiwa kwenda kuvibadilisha. Yule mwalimu nadhani ndio mwalimu wa malecture wote.
Selemani
Selemani Mwalimu ndio mwalimu wa malecture wote.
mnambezaga
Tunambezaga kutokana na aina ya mechi ambavyo anaenda kucheza, lakini leo ametuonyesha ni kwa nini yupo Simba Sport Club. Unajua pia kocha ameni surprise leo, baada ya kwenda kutoka mwalimu ameenda kumuingiza beki Mbegu. Kuna kitu ambacho nikaona pengine atabadilisha, lakini mwalimu ni mwalimu, lazima tumpe heshima yake. Kuna wakati tunambezaga kutokana na Simba ambavyo inacheza, lakini ukiangalia Simba hii ambavyo imecheza vizuri, ndio Simba ambayo unaweza kusema kwamba hakuna madeni. Hakuna madeni ya mchezaji wala hakuna mtu yote ambaye anadai. Wameenda wamecheza vizuri sana. Ukiangalia pressure ya Dodoma Jiji, ukiangalia hata mechi ya kwanza kwenye ligi, mechi ilikuwa ni ngumu sana, tukatoa draw. Imekuja kwenye mechi nyingine hii hapa ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana ambayo inaenda kutuondosha pengine kwenye mashindano ya CRDB, kwa sababu unajua katika ligi kuu pia CRDB na NBC, ukikosa walau kuwa bingwa wa NBC basi ung'ang'anie huko kwenye CRDB. Hata kama huko kwenye CRDB pengine unaleta masiala, hii CRDB baadaye utakuja kuikumbuka, inaweza kukufikisha sehemu fulani. Kwa walivyocheza Simba Sport Club tunawapongeza, pia walivyocheza Dodoma Jiji tunawapongeza, kwa sababu imekuwa ni mechi ngumu na mechi ambayo inatesta na mechi ambayo inatazamika. Ushindani ulikuwa mzuri sana, namna ambavyo Dodoma Jiji pia waliingia kwenye mechi ya leo wamecheza vizuri sana. Baadhi ya wachezaji pia kwa Simba Sport Club inatakiwa tu wabadilike ili kusudi kwenye kila mechi walau tu tunapata magoli mengi sana. Mimi kwa hichi kilichotokea leo kutokana na magoli mengi nimekifurahia sana, pia nawapongeza wanajeshi.
Jibrila Kasali, ni kweli kuna namna anawagharimu
Yule pale kuna wakati kama Simba tusipokuwa makini anaweza katushusha daraja tukaa kama KMC vile.
Jibrila Kasali?
Jibril Kasali yule so keeper wa daraja la kwenda kucheza Simba Sport Club. Kwa Simba namna ambavyo tunasajiligi magolikipa tunakuwa tuna bahati sana. Pengine sasa hivi tunamwombea Kamara apone ili kusudi arudi kwenye ile nafasi yake. Na pia ilikuwa ni wakati ambao tunasema kwamba ilikuwa ni maamuzi ambayo Simba Sport Club tuliyachukua mapema sana kwenda kumwacha Aishi Manula, lakini yule kwa magolikipa wa namna kuchezea timu kubwa yule hafai, kwa sababu tumeangalia kwenye mechi tatu mfululizo nimeona ni kipa ambaye bado anafanya makosa. Kuna mechi ile ya Pamba Jiji ambayo tulipata draw ya 1-1. Tumeangalia mechi ya Azam namna ambavyo walikuwa wanacheza utoto yeye na Kagoma, pia ana footwork nzuri sana kwenye mguu. Tumeangalia hata namna ambavyo leo goli ambalo ameliruhusu bado anaonekana ni kipa ambaye ni mzito sana. Pengine pia tusimlaumu sana golikipa, pia tumwangalie hata kocha. Unajua kocha wa magolikipa na alivyo kipa wetu wanafanana ubonge. Yaani kocha yule ni mnene kuliko sisi mashabiki. Mashabiki sisi ambao tumekosa makombe zaidi ya miaka 4 tunafanana na weight pengine ya kocha. Pengine kocha kutokana na weight yake ampi kipa mazoezi ya kuwa sharp, pengine kwenda kuruka. Ukiangalia namna ambavyo kipa alivyokuwa golini mpaka Fini anamfunga, hakutengeneza shape ya kuwa golini. Unapokuwa golini siku zote kama wewe ni golikipa unatakiwa ukanyagie vidole ili kusudi ufanye mwili uwe mwepesi, ili uwe mwepesi kwenda kudive. Lakini yule amedive amekanyagia visigino, ndio maana unaona ule mpira hajaenda. Sasa ukiangalia makosa ya kwenda kujirudia rudia kwenye mechi karibia tatu mfululizo haitakiwi kwa golikipa, kwa sababu ndio sehemu muhimu sana kwa golikipa, kwa sababu kama utakuwa unaruhusu makosa madogo madogo yaweze kwenda kwa goli, basi kila mechi wewe utakuwa unaharibu clean sheet, pengine unaenda kuadhibiwa. Na ukicheza na timu ya daraja kubwa kidogo, makosa ya golikipa moja kwa moja yanaenda kuwa goli. Ukiangalia hata mechi ya Azam namna ambavyo walicheza, pengine aliwahi kwenda kusave Saduni ya kuwa siku nzuri. Mechi ya Pamba pia ukiangalia mechi hii hapa, kwa hiyo makosa magolikipa nadhani kwa golikipa huyu, nadhani kumwombea tu Kamara apone ili kusudi aweze kurejea. Huyu kipa nadhani sio kipa pro kutoka nje aje acheze kama kipa ambao tuko nao Tanzania. Kwa daraja la golikipa wetu Tanzania hawa tuna wengi sana makipa wa namna hii, hapaswi kuchezea Simba Sport Club.
Innocent Ura amewaonyesha Watanzania na wachezaji wa ligi hii namna gani unaweza kuukevu mpira.
Naam, amepokea pasi ya haraka kwenye pressure kali, akasogea mara ya kwanza, mara ya pili, akaenda akaukevu mpira ambao goli lilikuwa ni muhimu sana kuja kuturejeshwa na Simba kabla ya mwalimu kwenda kurudi kwenye goli la tatu. Ameonyesha namna gani ambavyo mshambuliaji hasa wa mbele anatakiwa hivyo. Pia hata Libas Gueye na Onesmo Aura ni ule tu binafsi ambao wako nao kwenye timu, lakini kama watakuwa wanacheza kitimu kama siku ya leo, pengine kuna mechi nyingi sana ambazo tulikuwa tunawahitaji wao waende kuamua mechi, lakini leo wameenda wametujibu. Kama kocha nadhani akirudi aongee nao vizuri, waache ubinafsi, wacheze kitimu hasa kwenye eneo zima la mbele. Ukimwangalia Libas Gueye anaweza akakimbia na mpira, lakini kule mbele akaenda akapoteza bila kuwaona wenzake. Kama wataweza kucheza kitimu, nadhani kwenye mechi zijazo tutakuwa tunafunga magoli mengi sana. Kwa safu nzima ya ushambuliaji wa Simba Sport Club, viungo wa juu ndio wanachelewesha Simba Sport Club kupata matokeo.
Mechi za usoni zinaweza kuwa ngumu zaidi kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup. Mnajiona mkifika mpaka fainali kwa mchezo huu mnaoucheza?
Naam, kocha tu anatakiwa arudi tena kwenye uwanja. Leo tumeshinda goli tatu, lakini bado kuna vitu ambavyo anatakiwa aende akavitengeneze pale mbele, kwa sababu tunakoenda huku ni kwenye hatua ya mtoano. Ukifungwa unabaki na ukishinda unaenda. Kwa hiyo shape itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anahitaji. Mwingine anahitaji bora kwenye dakika 90 muweze mkatoke draw, anaamini pengine kwenye matuta anaweza akaenda kwa kubatisha. Kwa hiyo kwenye mechi hizi ambazo ni za mtoano, inatakiwa kwenye dakika 90 uende ukazitumie vizuri nafasi utakazozipata, uende ukazitumie ili kusudi pengine usifike kwenye matuta. Matuta wanasemaga matuta hayana mwenyewe. Pia ukiangalia na pressure kubwa kwa upande wetu kwenye matuta, kama tunavyomuona golikipa wetu kila muda tunakuwa tunasali kutokana tu na safu yetu bora ya ulinzi, pengine inaweza kutunusuru, lakini nadhani kocha anatakiwa tena arudi kwenye uwanja wa mazoezi. Wala kina mwalimu nadhani leo kuscore goli mbili hapa imemwongezea confidence. Kwa hiyo akienda vizuri kwenye mechi zingine awe na mwendelezo ule ule, nadhani tutafika mbali.
Sasa tumefika.
Asante sana.
William, umemwonaje Kibabage leo, mzee wa kujitutumua?
Bwana, pamoja na kuwin leo matokeo ya leo, pia tumeendelea kujitutumua Simba na kwenda kupata matokeo. Huyu Kibabage ni kwa nini wapinzani wanaendelea kununa? Kutokana na performance yake kwenye kila mechi. Nadhani ndio maana Ally Kamwe analiliaga sana kuhusiana na Kibabage, performance ambayo anacheza. Kibabage unaweza kumwangalia position yake anayocheza ni beki, lakini ukimwangalia kwenye mechi ya leo amekuwa kama mshambuliaji. Anahusika na ana mchango mkubwa sana kwa Simba Sport Club. Huyu ana haki ya kuwafanya wapinzani waende kununa kutokana na anavyo drive timu yeye kama beki wa pembeni, lakini anacheza vizuri sana sana. Kupitia Kibabage tumeendelea kujitutumua Simba Sport Club, tumesogea katika hatua nyingine ya mbele zaidi.
Msikia Ally Kamwe anasema kwamba msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa basi jukumu la kuwashusha kwenda robo amini kombe la shirikisho wapewe Young Africans. Umeisikia hii kauli ya Ali Shaban Kamwe?
Ally Kamwe ni mwingi wa kauli, anaongeaga vitu vingi sana, lakini mpira unahitaji lazima ujiweke sawa ili kusudi uende kwenda kupambana na kwenda kuwini matokeo. Kwa Simba namna ambavyo inacheza hapo nyuma imetoka kudraw mechi mbili, lakini nadhani kocha ameliona hilo, kwa nini ana draw mechi mbili. Unajua quality na uwezo wa wachezaji wa Simba ambao wapo kwenye kikosi cha Simba Sport Club kutokana na namna ambavyo wanacheza. Kuna vitu vingi sana nadhani kocha amejiuliza kwenye uwanja wa mazoezi, ndio maana leo amekuja na amekuja na majibu mengi sana makubwa. Na sisi leo kocha tulikuwa tunamtegea mechi pengine ateleze au pengine a draw ili kusudi tuweze kwenda kumpiga. Lakini kocha akaenda akatujibu, wachezaji pia wameenda wamepambana, wameongeza spirit ya upambanaji. Kila mchezaji alikuwa na uwezo, alikuwa anautaka mchezo. Umeangalia nafasi ambazo tumetengeneza leo, pengine tumetengeneza nafasi nyingi kwa msimu huu kwenye mechi ya leo kuliko timu zingine zote ambazo tumeshawahi kucheza. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini tulishindwa kuzitumia kutokana na umakini. Kipindi cha kwanza nadhani Simba Sport Club kama wangezitumia nafasi, tulikuwa tunaondoka hata na goli tatu. Mechi ya leo pengine hichi cha goli tatu kilipaswa, lakini tulikuwa tunahitaji pengine kupata zaidi. Lakini kocha nadhani ameenda kwenye uwanja wa mazoezi, pia anatakiwa arudi tena ili kusudi akafanyie maeneo hasa ya mbele. Tunatamani kwenda kuwin, lakini tu tunashinda kwenye kila mechi, tu tunashinda goli nyingi kama siku ya leo.